Anataka nafasi katika serikali ijayo. Haya ni kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la utafiti la Infotrak kuhusu masuala ambayo Wakenya wanataka yaangaziwe. Senge Suzi na habari hii kwa kina.
Huku wanasiasa wakiendelea kupiga kampeni na kuzindua manifesto zao kabla ya uchaguzi mkuu, sasa Wakenya wametoa maoni yao jinsi ajenda hizi za wanasiasa zinafaa kukarabatiwa. Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la utafiti la Infotrak, Wakenya wanawataka wanasiasa kushughulikia maswala kama vile gharama ya maisha ambayo yalichukua asilimia 53, asilimia 49 ni uchukuzi na miundo msingi, 44 ilielekezwa kwa ukosefu wa ajira kwa vijana, asilimia 40 ni maji safi, 23 ikiwa ni afya bora, 19 kwa elimu, asilimia 16 mazingira ya biashara, 11 kwa ukosefu wa usalama na asilimia 10 ni ufisadi, miongoni mwa mengine. Utafiti huo umezua hisia mseto miongoni mwa wananchi, baadhi yao wakiuunga mkono.
Utafiti naona naagiliana nayo juu kisiasa imeendelea Kenya sana, watu wamekuwa jaja na wanaelewa mambo mingi sana. Saa vitu zenye ziko kwa ground zinafanyika, ukisikia kitu kiambiwa kwa ground ni different.
Ni kweli mimi nakubaliana nayo, bora tuchague yule mtu ambaye anatuongoza kwa ukweli na kwa nguvu, sababu hatutaki yule mtu ambaye akiingia kwa kiti maani economy inaweza kurudi chini, tunaanza kuhangaika. Unajua sahii kwanza economy ya sahii tumerudi chini, maisha sahii yani tumehangaika, ni kuhangaika, tunahangaika kabisa, lakini najua saja Mungu tu atatuokoa, ni Mungu tu atatuokoa.
Hata hivyo, kikundi kingine cha Wakenya wameupinga utafiti huo wakisema kuwa maswala yaliyopewa asilimia kubwa siyo yale ambayo wangetaka yapewe kipaumbele.
Maoni yangu ni kuwa ni uongo kabisa, juu hiyo ni uongo, wachakuja huku wajue kama ni ukweli ama ni uongo.
Hiyo ni uongo mtupu, hiyo ni yao. Hiyo ni project pia ya serikali. Achani uongo bana. Kama umenunuliwa na serikali, hiyo ni yenu na hatutambui hiyo.
Ama buda wanatafuta wera, tunawatafutia wera, si hatuna wera. Unaona? Unaenda kuvotia msee lakini hawezi kuja kusaidia. Ase tunaweka tu pale, tunaweka tu pale, lakini bado zile shida zetu zinabaki tu pale pale. Unaona? Vitu zimepanda, uchumi ndio wachinkundi hao wamekuja tu, ni kama wamekuja kutembea mguu huku bana. Wanafaa rudi kwao, tufanye hii kazi. Hakuna kusema ati oh ama nani.
Haya yanajiri wakati ambapo bei ya mafuta nchini iko juu, hivyo basi kufanya bei ya bidhaa zingine nchini pia kupanda. Hii ikiwa mwaka mmoja tu baada ya makali ya korona kushuka, Wakenya wengi wakiwa katika harakati ya kurudisha biashara zao na pia kutafuta kazi kwa wale ambao walifutwa kazi. Senge Suzi, Look Up TV, Nairobi.
Senge Suzi huyo akipiga